Baadhi ya sifa za wahusika kuna bahili, yaani mtu ambaye ni mchoyo, kuna baradhuli, ni mtu asiye na heshima, kuna barakala, huyu ni mtu anayejipendekeza ili kupata kitu, sycophant. Kuna dhalimu, kuna mtu ambaye ni dikteta, kuna domokaya, kuna mtu fisadi, kuna hasidi, kuna jasiri, kuna jirani mwema, kuna karimu, kuna katili, kuna karagosi au kibaraka, kuna kigeugeu, kuna laghai, limbukeni, yani mtu mshamba, kuna mbabe dume, male chauvinist, mtu ambaye anaonelea kwamba mtoto wa kiume ni bora kuliko wa kike. Kuna mbaguzi, partial, kuna mbaraza, huyu ni mtu ambaye anaweza kuzungumza na watu, yani tuseme ni social. Kuna mbinafsi, mtu ambaye anajipenda, selfish, self-centered. Kuna mbishi, mtu ambaye anapenda kubishana tu. Kuna mcha Mungu, mchache wa fadhila, kuna mchache wa haiba, kuna mchache wa subira, kuna mchangamfu, kuna mchapakazi au mwenye jitihada maishani, kuna mchochole au mlalahoi au maskini. Kisha kinyume chake tunapata kwamba ni mtu ambaye ni mkwasi au tajiri. Kuna mcheshi au msondani, kuna mchochezi, inciter, mtu kama Beni katika hadithi samahani, tamthilia Bembea ya Maisha, namuona akiwa ni mchochezi. Kuna mchokozi, hao ni watu ambao wanapenda kuchokoza watu eh. Kuna mchopozi, kuna mchuro, yaani mtu kisirani tu. Kuna mdadisi au mpelelezi eh? Very inquisitive. Kuna mdakuzi, mtu ambaye anapenda kuingilia mambo ya watu. Kisha kuna mdaku, kuna mfariji, kuna mfilisi, kuna mfitini au msaliti, Mtu ambaye hataki kuona watu wakiwa pamoja, yani kinyume cha mzalendo. Kuna mtu mgomvi, huyu ni mwenye kuzua rapsha. Kuna mhashamu, kuna muhini ambaye ananyima wengine, kuna mjumuishi. Pole pole mwanangu. Haya, kuna mkware au msinzi au washerati, mtu ambaye anafanya mambo ya kimapenzi na watu ambao si wanandoa wenzake, yani promiscuous. Kuna mkengeushi, mtu ambaye hafuati tamaduni za hapo awali. Kuna mkoloni au mkombozi, kuna mkopi, kuna mkora, kuna mkorofi, huyu ni mtu mwenye matata. Kuna mkosefu au mtovu, tuseme ni mtovu wa nidhamu. Haya, kuna mkwasi nilivyofika kutaja hapo awali. Kuna mkuza, yani yule mtu ambaye anatengeneza kitu. Kama mimi sasa naweza sema ni mkuza wa maudhui eh? Content creator wa masuala ya Kiswahili. Kuna mlalamishi eh? Complainant. Kuna mlalavi, kuna mlevi drunkard, kuna mlezi mwema, pia tunaweza pata mlezi mbaya. Kuna mlimwengu, kuna mlizi, kuna mlokole, yani religious. Lakini ukipata kwamba mtu anaenda kanisani na anaamini mambo ya tuseme kidini, tutamuita mcha Mungu. Kuna mlumbi, huyu ni mtu ambaye anaweza kuzungumza vizuri bila tashwishi. Kuna mnafiki, kinyume cha rafiki. Kuna mnyenyekevu, humble. Kuna mnyofu, huyu ni mtu mwongovu aliye mwaminifu. Kuna mnywanywa au mtaardhi asiyeridhika na jambo linalotendwa na wengine. Utapata kuna watu ambao hata wasemi shukrani, hakuna siku ataweza kupongeza watu eh. Kuna mpasi, huyu ni mtu mwenye uwezo wa kupata riziki bila ya taabu. Kuna mparuzi, mtu anayefanya jambo ovyo ovyo. Kuna mpatanishi, mtu anayesuluhisha ugomvi wa pande mbili eh? Yaani mpenda amani kiasi kwamba anataka watu waweze kusuluhisha ugomvi wa pande mbili. Kama hivi sasa huku mtaani ninakoishi kuna kijana ambaye alimuua mwenzake. Hivyo ikawa basi familia ya mwenda zake wanataka kupatanishwa na familia ya aliyemuua mwenzake ambaye sasa yuko jelani. Watu walitaka wawe na amani kwa sababu ni watu wamoja eh, isije ikawa maafa au ule msiba uliowafika ukawa ni kikwazo Kwa amani yao. Haya, kuna mpekuzi, huyu mtu ambaye anapenda kutafuta. Kuna mpenda amani, kuna mpenda anasa, mpenda familia, eh? Kuna mpembuzi au mchambuzi, kuna mpinga mapinduzi. Pia tunaweza pata mtu ambaye ni mwana mapinduzi, ambaye atakuwa anapinga, eh? The opposers unaitwa wapinga mapinduzi. Kuna mpingamizi, kuna mpinzani au mshindani, kuna mpole, eh? Kuna mpwamo, yaani yule mtu ambaye ni mcheshi. Kuna mpiaro au mpuchuvu, na mtu ambaye hana kaba ya koo, eh? Aya, kisha kuna mpweke, yaani lonely person. Kuna mraibu, mtu ambaye ameathiriwa na kitu fulani, amekuwa addict, eh? Kuna mroho au mlafi, eh? Gluttonous. Kuna msaulifu, kuna msamehefu, msarifu, eh? Yule ambaye anapenda kuhifadhi, kusarifu vitu. Kuna msema kweli, kuna mshauri mwema, mshauri mbaya, mshawishi, mshirikina, mshupavu au msikivu, msiri, msitiri, eh? Mtu ambaye anaweza kukusitiri labda ni siri zako. Haya, kuna msomi, eh? Kuna msumbufu, kuna msununu, mtu ambaye amenuna kila wakati kama bunjwa. Kuna msudukishi ambaye hupenda kukosoa kosoa watu. Kama ukiangalia riwaya ya Kidawa Kimemwozea, Mwalimu Ajisifu, tunaweza kusema kwamba ni msutaji au msudukishi. Alikuwa ni polisi wa lugha. Kisha kuna mstaarabu, kuna mtabaka, kuna mtamaduni au mlinzi wa desturi, kuna mtambuzi au mjuzi, kuna mtanashati au mfua uchi. Hii inaingia katika nadharia ya ulimbwende na urembo pia. Ndipo unapata utanashati. Kisha tuna mtashi au muumbaji, mtu ambaye ni kupe kweli kweli. Kuna mtawa, kuna mteka nyara, kuna mtegemezi au kupe, kuna mtende, mtu ambaye ana bahati, kuna mtiifu obedient, kuna mtoro au mkimbizi, truant, mtu ambaye anatoroka. Kuna mtukutu au mtundu chiki, kuna mtunduizi au kabidhi, hupenda kujua mambo yanavyoenda. They are very updated with current affairs. They are kept abreast. Kuna mvivu au mzembe au goigoi au zohali au mtepetevu. Kinyume chake itakuwa ni mwenye kuwajibika. Kisha tunaweza kupata mvumilivu, ni mtu ambaye anaweza kustahimili. Kuna mvunja sheria, kuna mtetezi wa haki, kuna mwadilifu, kuna mwanamapinduzi, kuna mwehu, mtu ambaye amechanganyikiwa, kuna mwenye adabu, kuna mwenye bezo au dharau, kuna mwenye busara au hekima kama vile Sara hivi, kuna mwenye chuki, Hater, mahera. Kisha kuna mwenye hasira, kuna mwenye aibu, kuna mwenye hamaki, kuna mwenye heshima, mwenye huzuni, mwenye kiburi, proud, mwenye kejeli, mwenye kujali maslahi, kuna mwenye kujiamini, confident, kuna mwenye kujitia hamnazo, kuna mwenye kujitunza, mwenye kutimiza ahadi, promise keeper, kuna mwenye kukata tamaa, yani mtamaushi, kuna mwenye kuridhika, mwenye kutia moyo, mwenye mzaha, mwenye pupa, mwenye majuto, mwenye majivuno, mwenye maono, mwenye mapuuza, mwenye mawazo finyu, kuna mchafukoge, eh? Poor minded, kuna mwenye maovu, mawazo maovu, mwenye mawazo pevu, mwenye mawazo tele. Mtu kama Neema ana mawazo tele. Kuna mwenye msimamo thabiti au imara, mwenye shaka, mwenye shauku, kuna mwenye shukrani, grateful people, mwenye simanzi, kuna mwenye tamaa, Kuna mwenye tahadhari, ako cautious. Kuna mwenye tumaini, mwenye utu, yani ako humane, mtu kama Bunju ambaye alimuokoa Neema. Kuna mwenye vitisho, kuna mwepesi wa kulia, kuna mwepesi wa kushawishika, kuna mwerevu, kuna mwima, yani matena tena, kuna mwingi wa hasira, tuna mwizi au mkupuzi, thief, tuna mwoga, tuna mwokozi, tuna mzinzi. Na kabla niendelee, mwokozi hupewa malipo yanayoitwa kiokozi. Kuna mzee, kuna rafiki, kuna rahimu na kuna razini. Je, ni sifa ipi ambayo ungetaka niitaje ambayo sijaweza kuitaja hapa? Haya, tuweze kuungana hapa YouTube na uweze kusambaza video hii kwa wingi ili waweze kupata ujumbe huu. Ndio wakati mwingine imekuwa na udha wako Bi Kerubo, zidi kusubscribe, kushare na kulike hii video. Kwa heri.